Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Hutauvunja, wala utambi utoao moshi hutauzima. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa ukarimu wako watu wako waaminifu wanakutumikia kwa heshima na ukweli, utujalie tupate kukutumikia wewe kwa uaminifu katika maisha haya, ili tusishindwe na kukosa ahadi zako za mbinguni. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili.
Tasikia somo la pili kutoka kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Kama tumepata tuseme amen. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Ile ndilo neno la Mungu.
Tutakwenda kumwambia Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu wetu, hakuna kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua moyo wako kwenda kumwabudu Mungu wa majeshi. No matter hali gani umeiacha nyumbani, no matter unapitia wakati gani, hali gani ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii ulionayo, lakini muadhimishe Mungu, mwambie wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu kama yeye. Amina wapendwa. Amina. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe, wewe. Come on, say. Say, Bwana wewe, wewe. Inua sauti yako, mwambie wewe ni Mungu unayeweza. Mwadhimishe Bwana siku. Say, Bwana wewe, wewe Mungu. Sikia sauti za wapendwa. Mwambie Bwana, Bwana wewe, Bwana wewe, Mungu ni Mungu. Sema tena Bwana wewe, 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 Bwana wewe. Sema Bwana wewe ni Mungu unaweza. Hakuna kama yeye Jehova. Sema wewe unaweza. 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 Unaweza Bwana. Come on, say. Inua sauti yako, sema unatosha. Unatosha. Anatosha maishani mwetu Jehova. Anatosha katika shughuli zetu Bwana. Unatosha Bwana. Sema wabariki. Wabariki. Bwana. Wabariki. Mwadhimishe Bwana, wabariki. Wabariki. Say, Bwana wabariki. Sema Bwana unaweza. Yes. Unaweza. Sema tena Bwana waokoa. Unaokoa mataifa. Waokoa Bwana. Yes. Say, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu. Inua sauti yako, sema Bwana wewe, Bwana wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Come on, say unaweza, unaweza. Mwambie Bwana unaweza, hakika unaweza, unaweza. Come on, say unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Anahitaji kukuona, anahitaji kuona nguvu zako, anahitaji kuona uwepo wako. Jifunue juu ya kila nafsi iliyoko mahali hapa, ili nguvu zako ziendelee kuonekana zikidhihirika. Nenda ukapande mbegu nzuri ya neno lako katika mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli wa kanisa lako. Simama peke yako kwa Kanisa lako, lakini wewe una neno la kusema, una neno la kuisha nafsi iliyoinama, una neno Bwana la kuponya miili na roho zetu, una neno la kutuinua tena kwa nguvu mpya na maono mapya tena kwa muda uliotupa hapa duniani. Jifunue sasa, kwa maana kanisa lako linakungoja wewe mwongozaji, ili ujifunue na kututunza kwa utukufu wa jina lako. Baba, usikie kuomba kwetu. Amen. Neno la Mungu tunalo tafakari, tunaendelea na masomo ya uwakili katika matoleo, kama ambavyo ni majira ya kuendelea kujifunza kumtolea Mungu katika usharika wetu. Kwa hiyo somo tunaloendelea nalo ni uwakili katika matoleo. Nasoma Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen. Tukae. Kanisa la Mungu, watoto wa Mungu, tunaendelea kutafakari juu ya uwakili katika matoleo kwa majuma haya tangu tulipoanza, na tunaendelea kumwona Mungu akitupigania na kututunza. Vitu tulivyo navyo si vyetu, tumepewa na Mungu, tuvitunze kama mawakili, na siku moja tutatoa hesabu kwa kadri ya vitu na mali tuliopewa na Bwana. Biblia inasema aliye na vingi kwake inatakiwa vingi, na aliye na vichache kwake atadaiwa vichache. Katika somo hili ambalo ni hekima ya Sulemani, Sulemani alikuwa anazungumza habari ya heshima kwa mali ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo na walimsahau Mungu kumtumikia kwa kutumia mali zao. Kwa hiyo alisimama Sulemani na kusema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kanisa lina matoleo mengi kwa mujibu wa Biblia, na kila matoleo inafuatana na majira na wakati ambapo Mungu ametubariki. Lakini matokeo ya matoleo yote na jinsi ambavyo tunatoa kwa Mungu, tunaahidiwa ghala zetu kujazwa, mashinikizo yetu kufurika kwa divai mpya baada ya sisi kutoa. Nimeona tutafakari mambo mawili kama mistari miwili ilivyo mahali hapa. Jambo la kwanza, Bwana anahitaji heshima ndani ya mafanikio tuliowezeshwa na yeye kupata. Bwana anahitaji heshima ndani ya mafanikio tuliowezeshwa na yeye kupata. Hakuna mtu ambaye ni kwa juhudi zake ndiye amefanikiwa. Hakuna mtu ambaye ni kwa nguvu zake ndio umejenga nyumba uliojenga, ndio umepata mume, umepata mke, umepata watoto wenye afya, wenye nguvu. Hakuna mtu aliyepata kwa sababu ya uwezo na akili aliyo nayo. Mungu ndiye aliyetupa, na ndani ya hiyo Mungu hajatudai kwamba tumpelekee watoto au tuende sisi tujipeleke kwake, lakini anataka aone heshima, na heshima ni kutoa sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa shukurani ndiyo Mungu anachohitaji. Mungu sio ina maana anahitaji pesa ulionayo umpelekee au nyumba upeleke, lakini anahitaji aone heshima ya kila alichoweka mikononi mwako. Na matokeo ya Mungu kuona heshima, anafungua baraka, anafungua milango ya baraka, anabariki hata ghala zetu zitabarikiwa na kujazwa vitu tusivyovitegemea. Mafanikio yetu pia tulio nayo ni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yetu. Watu wengi wanapokuwa na mafanikio wanafikiri ni kwa ajili yao. Tutaona hapa anaposema mheshimu. Watu wengi wanapokuwa na mali, wanapokuwa na fedha, wanapokuwa na mazao mengi, biashara yao inapofanikiwa, Heshima ya biashara hiyo wanasahau wapeleke kwa nani. Lakini heshima ya mafanikio hayo tunatakiwa tupeleke kwa Mungu. Ndio maana Sulemani anasema na taifa hili ili wamheshimu Bwana kwa mali walionayo, wamheshimu Bwana kwa mazao, wamheshimu Bwana kwa kila jambo ambalo Mungu ameweka mikononi mwao. Heshima ya mafanikio mara nyingi tumepeleka kwa watu wengine na wala si kwa Mungu aliyetupa. Mara nyingine tulipofanikiwa, nimeshangaa siku moja mtu mmoja aliona maisha yake yanakuwa magumu kwa biashara anayoifanya. Akatoka akaenda kwa mganga mmoja akamwambia, maisha yangu hayaendi vizuri na biashara yangu haiendi vizuri. Yule mganga naye kawa mjanja, kwa sababu hakuwa mganga tu, lakini alikuwa ni mtu anayefikiri. Akawa mjanja, akamwambia ngoja nikufundishe. Alifundisha uchumi tu. Akamwambia unakulaga shilingi ngapi kwa siku? Akaeleza. Akampigia mahesabu. Akamwambia na unatumia kiasi gani? Akaeleza. Akamwambia kuanzia sasa mimi naona utafanikiwa, na kwa kuwa naona utafanikiwa unatakiwa utoe kiasi fulani cha fedha. Akamwambia toa 60,000. Yule jamaa akatoa 60,000. Alipotoa 60,000, yule mganga akamfanyia fanyia tu kituko fulani, akampiga piga sijui na majitu gani hapo. Akamwambia sasa utaenda kufanya hivi. Wewe ukienda kwako kila siku kwenye biashara yako uje na mkate mdogo wa silesi nyumbani. Kwa hiyo usinunue kitu kingine chochote. Kila ukifunga tu biashara njoo na mkate wa silesi. Kila ukifunga tu biashara njoo na mkate wa silesi. Sasa ameona kama mganga amemfanyia uganga, lakini amemfundisha tu uchumi. Kwa sababu ukaacha kununua vitu vingine ukawa unakuja na mkate tu moja, si pesa inaongezeka tu. Lakini pesa ilipoendelea kuongezeka, akarudi tena kwa yule mganga kumshukuru. Yule mganga akamwambia, sasa unachotakiwa uniletee tena kiasi kingine cha fedha. Kwa hiyo yule jamaa akawa kila siku shukurani yake anapeleka kwa yule mganga ambaye hakufanikisha kitu chochote kwake. Ndio maana huyu Sulemani anasema tumheshimu Bwana kwa mali yetu. Hapa anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Huyu alipeleka heshima kwa watu wasiochangia lolote. Huyu alipeleka heshima kwa watu wasiomsaidia kitu chochote, akamwacha Mungu aliye msaada. Badala ya kuwekeza kwa Mungu, akawekeza kwa watu. Akabaki katika sheria ambayo imemtesa kila mara na kila mara, hata alipopata shida alikimbia kule, na matokeo yake aliendelea kumtunza yule mganga badala ya yeye kuendelea kufanikiwa. Watu wa Mungu, mafanikio mengi tunayopata mara nyingine hatukumbuki kutoa sadaka, hatukumbuki kutoa shukurani kwa Mungu. Wengine tumetoa shukurani kwa wazazi, wengine kwa marafiki waliotushauri juu ya biashara fulani, na wengine walitoa shukurani kwa walezi wao. Nimeshangaa wakati fulani mtu alipata kazi, alipopata mshahara wa kwanza, yeye alipeleka kwa baba yake, akasema naenda kumshukuru baba kwa kunisomesha. Lakini mshahara wa kwanza ni malimbuko, inatakiwa upeleke kwa Mungu, sio kwa baba. Maana kazi uwekezi kwa baba, unawekeza kwa Mungu. Baba ana sehemu yake, lakini wa kwanza ni Mungu, yule aliyekupa akili, aliyekupa afya, aliyekupa nguvu, aliyekupitisha mabonde na milima, na nguvu ya baba ikafuata. Watu wengi wamewekeza vitu kwa watu badala ya kuwekeza kwa Mungu. Tunapaswa hata malimbuko ya mapato yetu, mishahara yetu, mafanikio yetu ambayo Mungu ameweka kwetu, tumheshimu Bwana kwanza na mengine yatafuata. Kwenye Injili ya Mathayo alisema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tabia ya kutafuta ufalme wa Mungu itatusaidia kufanikiwa katika maisha yetu. Kwa nini tutoe mali zetu? Kwa nini tutoe mali zetu? Je, ni kwa sababu kanisa linahubiri tutoe mali zetu? Au tunashawishiwa na watu tutoe? Kwa nini tutoe? Zaburi ya 119 mstari wa 91a. Kwa nini tutoe mali zetu? Mungu ana shida gani?
Kwa nini tutoe? Maana mtu mmoja alisema, mimi sipaswi kumtolea Mungu kwa maana Mungu ndiye anaye. Lakini sehemu ya usharika ambayo nilikuwepo, baba mmoja, mhubiri mmoja alikuwa anafundisha habari ya kutoa. Akafundisha katika Malaki akisema, msilete kilicho kilema, msilete kilicho kibovu. Yule baba alikuwa na ng'ombe ambaye ni kipofu nyumbani kwake. Akasema tena mbele yangu mimi, baada tuka kutoka ibadani, akasema kama mtaki iletwe aliye kipofu au aliye kilema, tutapeleka wapi huyo? Tunapeleka kanisani, Mungu akaone kwamba ni kipofu. Nikamwambia Biblia inasema hapana, wasiletwe kanisani. Sasa kusema kwake yule baba, aliporudi nyumbani kwake tu, wale ng'ombe wenye macho walikufa wakabaki kipofu. Na alipobaki kipofu, hata yule kipofu naye akafa kabla ya Jumapili ile ya pili. Yaani alitamka leo, yeye anarudi anakuta ng'ombe wanakufa. Sasa mimi sijui ilikuwaje ng'ombe wakafa, lakini kwa maneno yetu tutahesabiwa haki na kwa maneno yetu tutafanyeje? Tunahukumiwa. Matumizi ya ulimi, maneno yetu. Zaburi ya 119 mstari wa 91. Kwa nini tutoe mali zetu? Pale anasema vitu vyote, imeandikwaje pale jamani? Vitu vyote ni watumishi wangu. Hivi ni kweli? Zaburi ya 119 mstari wa 91b. Vitu vyote ni watumishi wangu. Maana yake hata viti ni watumishi wa Bwana. Magari tulio nayo ni watumishi wa Bwana. Pesa tulio nayo ni watumishi wa Bwana. Ndiyo maana huyu mtumishi wa Mungu anatukumbusha leo, muheshimu Bwana. Muheshimu Bwana kwa mali yako. Muheshimu Bwana kwa vile ambavyo Bwana aliweka mikononi mwako. Muheshimu Bwana na malimbuko ya mazao yako yote, muheshimu Bwana. Tunatoa kwa sababu vitu tulivyo navyo ni watumishi wa Mungu. Hata kama tuna viti vya kwetu tulivyonunua, ni watumishi wa Mungu. Tuna magari, ni watumishi wa Mungu. Ukifahamu hili, hutapata shida ya kumheshimu Bwana kwa mali yako, kumheshimu Bwana kwa vitu ulivyo navyo, kumheshimu Bwana hata kama una vyombo vya chakula nyumbani, ni vyombo vya Bwana, ni watumishi wa Bwana. Magari, nyumba na vitu vyote alivyoviweka Bwana kwetu, sisi ni mawakili tu, lakini vyote ni watumishi wa Bwana. Wito wa Mungu anataka kuona mali zetu zikimtukuza yeye na kumletea heshima. Watu wengi waliheshimu marafiki kama nilivyosema, kwa mali walizopewa na Mungu badala ya Mungu mwenyewe. Waisraeli ilifika wakati Mungu anawauliza, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni Mungu wenu, kicho changu ki wapi? Kwenye Malaki mlango wa 3 unapata ya maswali. Waisraeli walifika wakati ambao hawakumwona Mungu kama ni baba yao. Mungu akawauliza, kama nyie mnasema mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama nyie mnasema mimi ni Mungu wenu, kicho changu ki wapi? Mungu alikosa heshima kwa wana wa Israeli kwa sababu hawakutoa sadaka, kwa sababu hawakutoa shukurani. Ndio maana kanisa limetenga muda huu ili tukukumbushe kwamba Mungu anahitaji kuheshimiwa na mafanikio ulio nayo. Mwanadamu tabia yake mara nyingi ni kupokea tu, lakini kurudisha shukurani huwa mwanadamu anasahau. Na hata wakati mwingine tukifanikiwa tunajisahau sana na kujisifia kwamba sisi tumejitahidi na tumefanikiwa, kumbe ni Bwana ndiye amefanya yale ambayo yametufanikisha. Kanisa linaamshwa hapa kumheshimu Bwana kwa mali walio nayo. Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliyekuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani, ilikuwa kampuni maarufu sana. Lakini ndani ya ile kampuni ilifika wakati ambapo kampuni ilikuwa inashindwa kuendelea na kazi. Wakakaa kikao, meneja wa kampuni wakakaa na wale watu, wakakubaliana kwamba sasa Tupunguze mishahara ili tuweze kuendelea na kampuni yetu, la sivyo kampuni yetu itakuwa salama. Wakafanya kikao, wakakubaliana kwamba mishahara ipunguzwe. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa ndani ya hiyo kampuni wala hakuwa kiongozi yeyote, akaitwa na huyo manager baada ya makubaliano ya kupunguza mishahara, akamwambia, sisi tumesema tupunguze mishahara na wa kwangu utapunguzwa, mwenye kampuni, lakini ya kwako mimi usiku Mungu amesema haipunguzwi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu jamaa yeye baada ya kusema, yeye alikubaliana na kikao kwamba kikao kinasema tupunguze, akasema ipunguzwe kabisa, lakini yeye akasema, akaenda kumuuliza Mungu, Mungu, ikipunguzwa mimi nitakutumikia kwa jinsi gani? Mimi nimekuheshimu kwa mali yangu, nimekuheshimu kwa pesa yangu, na sasa inapunguzwa, kazi yako nitafanyeje? Maana mshahara wangu umefanya kazi yako. Sasa sitaki kuambia alikuwa anafanya shughuli gani kanisani na alikuwa anajitolea kiasi gani kanisani, lakini kuna namna alibeba mzigo mkubwa wa kanisa kwa sehemu ya mali aliyokuwa nayo, baada ya kutambua kwamba mali imetoka kwa Bwana. Yule mwimbaji naye aliyeimba wimbo wa 295, Mungu amenihurumia, kuna maneno ya chorus ya ubeti mmoja alikuwa anauliza, hivi vyote vyatoka wapi? Huyu jamaa alikuwa anaangalia shamba, mafanikio, akaangalia na nyumbani. Ubeti ule wa pili wa ule wimbo alipokuwa anasema nalistahili kupotea, alipoangalia akasema hivi vyote vyatoka wapi? Mazao haya, vyakula hivi, mafanikio haya, hivi vyote vyatoka wapi? Kwa unyenyekevu akasema, nasema ni huruma tu. Ule wimbo wa 295 ubeti wa pili alipokuwa anaimba akisema nalistahili kupotea, nalistahili kupotea, lakini nahurumiwa, Mungu amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo. Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Huyu ndugu alienda pia shambani akawa anaimba kwa kuweka mkono juu ya mahindi na maharage. Alipoona maharage na mahindi yake yameng'aa, shamba limekuwa zuri, hakusema nimeweka mbolea, nimetunza, nimenywesha. Akasema hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Wakati anafanya hivi mikono, mahindi nayo yakaanza kucheza, maharage nayo ikaanza kucheza. Akasema Bwana amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Shamba lake aliweka mikononi mwa Bwana. Alipokuwa anaenda kupanda maharage, yeye alienda anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akapiga mashina. Alipokuwa anapanda mahindi, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akiweka watumishi shambani, hawapi wao watangulie, anamtanguliza Mungu wake, alafu anaambia wafanyakazi, nendeni mkalima ile shamba. Lakini ameshatamka neno kwa ajili ya shamba lake. Kwa hiyo kila kitakachoinuka juu ya ile shamba halipati kibali kwa jina la Yesu. Ikafika wakati yeye kwenda kupanda, hangoji mvua, yeye anasikiliza sauti ya Mungu.
Unaweza kumkuta mchana wa jua linapiga kweli, anaweka jembe begani, anaenda shambani. Watu wanamwambia unaenda wapi? Mbona mvua haijanyesha? Akasema mradi Bwana amenipa shamba, mimi naenda shambani, naenda kumgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda shambani, Bwana akaachia mvua. Wakati watu wengine walikuwa wanasubiri, yeye alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Alimheshimu Bwana kwa mali yake. Alimheshimu Bwana kwa mazao aliyokuwa nayo, malimbuko ya mazao yake alimheshimu Bwana. Na kila alipoenda shambani kuangalia mazao, alikata yale mazao ya kwanza akaleta. Na bahati mbaya huwa hatujui idadi kwamba ni kiasi gani, kama wanavyosema fungu la 10 sijui na nini. Anaingia tu shambani anakata, analeta kanisani, anasema ni wazao wa kwanza Bwana ametoa. Akishaleta kanisani, mwishoni anasema kuna mabaki. Unajua mavuno huwa ni mabaki, eh? Ni kitu cha mwisho ndio inaitwa mavuno, sio wazao wa kwanza, ni mabaki. Baada ya kuvuna na amekula, akasema basi nampelekea Bwana shukurani ya mavuno. Kwa hiyo amemheshimu Bwana mwanzo wa shamba na amemheshimu Bwana mwishoni mwa mavuno yake. Hata mifugo ambayo tunaleta kanisani, wazao wa kwanza wanakuja kanisani, na baada ya wazao wa kwanza, baadaye unapomuuza yule ng'ombe mwishoni, unarudi kwenda kutoa shukurani. Sasa ile mabaki ndio mavuno. Sasa unaenda kutoa shukurani, kumshukuru Mungu kwamba Mungu umeniwezesha kumtunza ng'ombe huyu, na sasa huyu ng'ombe anaondoka kwenye banda langu, nataka kuwa na mpango mwingine. Wazao wa kwanza nao wanaanza kutokea kwa mpango ule mwingine. Tukiwa na kanuni ya namna hiyo, itatusaidia na itatufanya tuone Bwana aone kwamba tumemheshimu kwa mali aliyoweka katikati yetu. Jambo la pili, heshima kwa Bwana itafanya ghala zetu kujaa na mafuriko ya divai mpya. Ule mstari wa 10. Heshima kwa Bwana itafanya ghala zetu kujaa na mafuriko ya divai mpya. Watu wengi tumekuwa na hofu hata kufungua biashara kubwa, tukiwaza, je, biashara itaendelea? Na wengine hata walipokufa mali zao zilipotea. Wakati mwingine hata watoto wameharibikiwa, na watu walishtuka na kusema mali imekwenda na mwenyewe. Unajua, tatizo haliko kwa mwenye mali, tatizo liko kwenye kanuni ya kumheshimu Bwana kwa mali ambayo Mungu ameweka kwetu. Tatizo haliko kwenye mafanikio kwamba baba alikuwa anajitahidi mwenyewe, liko amewekeza kwa nani? Imewekezwa kwa nani ile mali? Kama imewekezwa kwa Mungu haiwezi kupotea, Mungu atailinda. Shida sio hiyo kama ambavyo watu wanasema ni kanuni kwamba nani alipewa heshima na mali hiyo. Ni sawa na kusema umewekeza kwa nani. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 na 21. Kuna kitu Nuhu alifanya. Nuhu hakuomba. Nuhu alienda kutoa shukrani. Mwanzo 8:20, 21. Nakumbuka Nuhu ni yule jamaa ambaye Mungu alimwagiza ajenge safina, na alipojenga safina aliingia yeye kwa maelekezo aliyopewa na Mungu na wanyama, akaingiza wanyama wawili wawili na ndege wawili wawili, baada ya Mungu kumpa maagizo wakati ule Mungu alipokuwa anapiga dunia kwa maji. Na maji yakaanza kushuka. Mwanzo ule mlango wa 8, yakaipiga dunia, watu wakafa, wanyama wakafa, kila kitu kikafa kwa kipindi hicho Nuhu alipokuwepo duniani. Lakini alichofanya Nuhu, mstari wa 20 na 21 pale tusome Nuhu akafanya nini baada ya kutokea hayo na baada ya Nuhu kutoka kwenye safina. Mungu alipomtunza Nuhu, pamoja na Nuhu alikuwa mwaminifu. Sasa sijui ilikuwaje Nuhu akaandaa sadaka, na hapa alikuwa vitani, kwa sababu mafuriko yanakuja, yeye ameambiwa ajenge safina, akajenga safina, akafanya aliyoagizwa na Mungu, na alipomaliza kufanya kila alichoagizwa na Mungu, akaingia kwenye safina, Mungu akafunga mlango. Hajaendelea na kazi yote ya kuzalisha, hajaendelea na kazi yote ya uchumi. Kama alikuwa anafanya kazi au analima, hakuwa analima. Safina iliporudi baada ya maji kuisha, gharika kuisha katika dunia, safina, huyu jamaa Anarudi kwenda kumwandalia Mungu madhabahu. Nuhu, mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi. Sasa sijui ilikuwaje, na mvua ilinyesha siku karibu 150 na kuendelea, lakini anatoa tena wale wanyama aliyoweka kwenye safina. Akaangalia wale wanyama, akatoa kila mnyama aliye safi, na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Nini kilichofanya Mungu aseme maneno makubwa namna hii? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akatoa sadaka ya kuteketezwa. Wakati anachoma ile sadaka, maana alichagua wanyama wazuri na ndege wazuri akawachoma. Moshi ndio ilikuwa inaenda juu. Kwa sadaka za wakati ule, wakati walikuwa wanatoa sadaka sio kama hizi za leo. Wakati ule walikuwa wakitoa, wanachoma mbele ya watu, alafu watu wanashuhudia. Watu wote waliotoka kwenye safina walikuwa wanaangalia Nuhu, na ndio maana imeandikwa, wasingeona hiyo sadaka wasingeweza kuandika. Lakini kwa sababu waliona hiyo sadaka, ndio maana tunasoma leo maandiko. Wakaona hiyo sadaka na wakaona na wanyama ni wanyama wazuri, wakaona na ndege ni ndege wazuri. Mungu akasikia harufu kule. Alafu tunaambiwa moyo wa Mungu ukasema, sio kwa sauti, moyo wake ukasema, sitailaani tena nchi, sitaipiga tena nchi kwa sababu ya mwanadamu. Lakini nani amekuwa ukombozi? Huyu peke yake aliyetoa sadaka. Mtu akunyime kitu kingine, lakini asikunyime kumtumikia Mungu kwa mali ulionayo. Bwana Yesu atusaidie. Mali ulionayo inaweza kufungua milango mingine ya baraka kwenye familia. Kutoa sadaka ni kupanda mbegu. Kuna mbegu ambayo umeipanda, lakini hakikisha moyo wako umekuwa tayari. Hapa Nuhu, hatuoni Nuhu aliingia na wachungaji kwenye safina. Hatujui kanisa la Nuhu lilikuwa kanisa gani, lakini Nuhu hapa tunaonyeshwa yeye alipotoka akaangalia neno. Neno linasema tupeleke sasa shukurani. Baada ya kutoka kwenye safina, wakapeleka wanyama wazuri bila kujali sasa wanyama wengine watatoka wapi. Kumbuka wanyama walihesabiwa ni wawili wawili, lakini wamechukuliwa. Sasa haijaonyesha hapa kama amechukua wawili wawili kundi gani, lakini amechukua wale wale. Na kwa kuwa muda ulikuwa mfupi, sidhani kama ulikuwa ni muda ambao wanyama wamekwisha zaa, kwa hiyo wanaweza akachaguliwa walionona na wenye afya, lakini aliwachagua wale wale bila kujali kwamba itakuwaje baada ya maisha, kwamba nitapoteza mbegu ya wanyama wengine. Alikuwa anajua hawa wanyama ni mali ya Mungu, na Mungu ana wanyama wengine anaweza kuwaleta. Haijalishi kama nimepunguza mnyama fulani au ng'ombe ndio nimempoteza, Mungu ataleta ng'ombe, Mungu ataleta twiga, Mungu ataleta, na Mungu akaleta vyote. Maana aliposikia harufu akasema, sitailaani tena nchi, sitapiga hata mnyama. Maana wanyama walikufa wakati huo, watu wasio na dhambi walikufa. Mungu akasema sitafanya tena hivyo, na aliweka alama. Tujafikia hapo kwenye kusoma kwetu hapa. Aliweka alama kama alama ya kuonyesha kwamba anapotaka kupiga hata ipiga tena, akaweka upinde azuie vita ambayo itatokea kati yake na sisi. Neno la Mungu linatupa nguvu ya kubarikiwa tutokapo na tuingiapo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, anaelezea kubarikiwa tunapotoka na tunapoingia. Kubarikiwa uzao wa tumbo lako kama wewe utajifunza kutoa. Tunahitaji Mungu aseme nasi na atufundishe jinsi ya kumtolea yeye kwa uaminifu. Turudi kwa Bwana ili tumpatie heshima kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe aliweka mbele yetu, kwa maana vitu vyote vimetoka kwake. Tusimame. Wimbo huu wa 92 beti ule wa 5, Wakristo na tutoe Shukrani kwa Mungu, hiyo ndiyo shukrani ya wokovu wetu. Wakristo na tutoe shukrani kwa Mungu, hiyo ndiyo shukrani ya wokovu wetu. Injili yake Kristo ienee pote, kwa ushuhuda wetu watu waokoke. Na kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tufundishe kwa Roho wako Mtakatifu kuwa wanyenyekevu na kutambua vyote tulivyo navyo vimetoka kwako. Tuguswe nawe kupitia mashambani, kupitia afya zetu, makazini, maofisini. Hakika mkono wako ndio umekuwa pamoja nasi. Ndio maana sisi tupo, hata afya tuliyo nayo na watoto wetu na maisha yetu. Wako wengine ambao wanahitaji wawe na afya kama tulivyo navyo sisi, na wako walioteseka tangu kuzaliwa, hawaamki hawasimami, lakini mkono wako wa huruma umekuwa pamoja nasi. Hujaangalia dhambi tuliyo nayo, hujaangalia hali tuliyo nayo, umeangalia mkono na kazi yako. Tufundishe basi kukuheshimu kwa vitu ulivyoweka katikati yetu. Kwa jina la Yesu, sikia kuomba kwetu. Amen. Tukae.
Mwisho kule unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.